Bwana asifiwe. Na hizi zinafanya nini? Inadondoka. Ni kwa sababu huyu ameshindwa kuwa kiongozi wa nafsi yake mwenyewe. Anaingia kanisani, anamwabudu Mungu, na hao ndio wanaosababisha kwamba moto wa kigeni uingie kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa sababu ukikuta mchungaji nguvu yake ni ndogo, hawa watu wanaweza kumteka mchungaji na kundi zima likaangamia. Kwa hiyo unakuta maovu ya mtu mmoja kunajisi kanisa na watu wote wa Mungu na kuleta aibu kwa Mungu mwenyewe. Mungu anataka sisi tumheshimishe katikati ya mataifa. Lakini kwa sababu tunafanya mambo kama watu wa mataifa, tunamfanya Mungu heshima yake ishuke. Kwa hiyo inawezekana wakati viongozi wa serikali, ukoo, jamii wanapokuwa wanaabudu Mungu kunakuwa na shida. Kwa wanakosesha taifa, wanakosesha jamii, wanakosesha koo ambazo ziko hapo. Sasa mateso yanakuwa kwa wale ambao wanaamua kudumu katika imani ya kweli. Katikati hapa tumepitia misukosuko mingi kidogo, ingawa imekuwa kama imepoa. Na ingeshikiliwa saa hizi hapa ingekuwa tutumii hii mic. Au nasikia sasa tangazo tayari. Yaani kuna mambo ambayo yanafanyika usifikiri ni hivi hivi. Ila ni Mungu gani anayetawala mpaka akataza mtu asitumie mic kanisani. Lakini kwenye madisi wapige kelele kama kawaida. Wakienda msikitini wapige kama kawaida. Lakini makanisa nao wafanye nini? Viziwi. Ni kwa nini? Yaani kuna mambo mengine usingoje uone mbali, anza kuangalia hapo ukiwa hapa kwamba tunabidi tusimame na kanisa sasa hivi kwa ajili ya viongozi wetu. Tuombee wanapofanya maamuzi. Wanapokwenda kwenye maamuzi makubwa, wanapofanya tuwaombee ili wasifanye maamuzi kutokana na nguvu ya miungu inayowaendesha, ila wafanye maamuzi kutokana na Mungu anavyosema. Mithali anasema kwamba moyo wa mfalme wa mtawala huwa katika mikono yake, anaweza akaugeuza kama maji, lakini kama kanisa likiomba. Bwana asifiwe. Dario hakuwa Mkristo wala hakuwa Mwisraeli, lakini alimsaidia Danieli. Leo Trump anapiga kelele kwa wala sio kwamba Mkristo aliyokoka, lakini maombi yanaubeba moyo wake, yanauelekeza Mungu anakofanya nini, anakotaka. Kwa kanisa kazi yetu ni kuombea. Hatuombei kwamba achaguliwe aliyeokoka, hapana. Anaweza kaenda aliyeokoka akapinduka. Ila tuchague mtu ambaye moyo wake unaweza ukashikwa na Mungu na ukaongozwa ili kwamba mambo yaende kama vile ambavyo Mungu anataka. Tuna vizazi vinakuja ambavyo kama likiendelea kuwa hivi, sijui wataishi huko mbele. Kwa hiyo sana kanisa tusimame na kuomba kwamba Mungu aweze kutusaidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hii hali, wimbi ambalo linakwenda sasa hivi linafanya hata viongozi wengine wa kiimani ya Kikristo ambao hawajasimama vizuri sawa sawa wanaingia upande wa pili. Kwa hiyo inabidi tuombe. Unajua Mungu hajalii kwamba mnaomba watu watano, mnaomba watu sita. Mungu anachoangalia ni nia yenu mliyoiweka na kuikaza mbele zake. Mungu anajibu. Sio lazima muombe watu 500, hapana. Ila wale wachache mlioelewa ukweli, mkajifunga kwa imani, kwa tunaomba Bwana ufanye kitu, Mungu anaweza akageuza. Bwana asifiwe. Unajua tulikuwa tunategemea vita vya Israeli ilikuwa imefika vita kuu ya tatu, lakini sasa hivi inayeyuka. Wasiri wameshanyanyua mikono, wamesha surrender. Yaani kumeshaanza kutokea kama hali fulani ya namna fulani, kwa sababu kuna mataifa ambayo yanaomba usiku na mchana. Yanatujua kabisa kwamba Mungu wetu hakuna kitu kinachomshinda, hata kikusanya mabilioni na mabilioni na mapepo, kwa Mungu wa Israeli yanayeyuka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tuangalie sana, tuombee hata hizi vurugu ambazo ziko kwenye vyama vya kisiasa mpaka makanisani.
Sababu kanisa limeingiliwa na moto wa kigeni. Ndio maana sasa tunapelekana mahakamani. Biblia imeeleza wazi kwamba tusipelekane mahakamani. Lakini sasa hivi maaskofu ndio tunaongozwa kwenda wapi? Mahakamani. Tumeingiliwa na moto wa kigeni kama kanisa. Badala ya kanisa kwa wakati huu lisimame na kuomba, watumishi wakuu wanaotegemewa ndio wako mstari wa mbele kupelekana mahakamani, badala ya kutumia nafasi wanayoipata kwenye vyombo vya habari kuhubiri Injili, wanatumia kusemana na kumshushia Mungu heshima. Hii ni kwa sababu ya watawala na uongozi. Sababu hata sana naona waliosoma pale na hawako sahihi, ndio maana mambo yanatokea. Kwa hiyo inabidi tuombe. Usijidharau kama mimi nikiomba Mungu atanisikia, usijidharau. Maombi yako lazima Mungu atajibu, hatapotea. Unapokwenda rejea kwamba Mungu fanya kitu, Mungu atafanya kitu. Tuangalie jinsi haki za watu zinavyopotea. Hata kwa upande wa kuabudu tu. Angalia kwa mfano nchi za Kiislamu sasa hivi. Wanapigwa vita, wanauawa na bado wanaabudu ingawa kwa ugumu. Nchi za Mashariki ya Mbali wanaabudu kwa ugumu, kwa sababu wako ambao sawasawa wale waliohama kutoka kaskazini kwenda kwa Yuda kule, wakauza na vitu vyao ili tu wamwabudu Mungu wa kweli. Hivi hili sekeseke likiingia hapa kwetu, utaweza kusimama? Kwamba na sasa hamna kwenda kanisani, ukienda kanisani unapigwa viboko, utaweza? Kwa sababu kama hatutaweza kujijenga sasa hivi kwa kuombea viongozi kwamba ile nguvu inayotumiwa kama si ya Mungu itoke, basi kuna mahali tunakwenda. Na kanisa tujue hivyo, watu tusifariki. Bwana asifiwe. Na hivi kwa sababu kuna madhabahu nyingi sana ambazo zinaendeshwa karibu kila mahali. Ukifikiria inapofika wakati wa kupiga kura hapa kwetu, kwa kuna mambo mengi sana yanatokea. Utasikia malbino wafanye nini wafanye nini. Jamani, haya mambo hebu tusijifanye kwamba ni kiroho sana. Tufungue macho tuangalie kwamba tuende mbele za Mungu. Mungu anaweza kushika viongozi. Tuombe rehema na toba kwa wale waganga wanaofanya hizi kazi. Mungu awashike mioyo yao ili nchi ya Tanzania irudi mahali ilipotakiwa kuwa. Hii sio sura nchi ya Tanzania. Bwana asifiwe. Sasa sio makanisa yote yaliyo kwenye hatari. Kuna makanisa mengine ambayo yanakubalika kwenye mchakato na kuna makanisa mengine ambayo yako kwenye hatari. Sasa tuombe kwamba Mungu atusaidie, kwa sababu sisi mwenyewe tuko kwenye hatari. Na sasa hivi hata chuo cha Biblia sasa hivi tunaambiwa wote mtasoma Protestant humo humo, Waroma humo humo. Yaani wanataka kuondoa, wameshapitisha hivi. Sasa Pentecost watasema nini? Hebu tuombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bado kuna madhabahu nyingi ambazo zipo kwenye nchi yetu ambazo ibada zote na sadaka zote zinatolewa kwao. Lengo ni kuharibu nguvu ya kanisa. Sasa maombi leo tunakwenda kuomba kwa ajili ya viongozi ili nguvu ya kanisa iweze kurudi. Watu ambao wanaingia sana kwenye mitandao wanaweza kuwa wameshaona vinavyorushwa. Kwa sasa hivi nguvu ya waimbaji wa Tanzania yote haipo, imeshachukuliwa. Sababu waimbaji wamejichanganya. Kwa wanapoimba mbele za Mungu, Mungu haoni kama wanaimba. Wanafanya tu vurugu. Angalia watu ambao ukiambiwa kwamba ni mchungaji unashindwa kuelewa amepatia kwa uchungaji. Alafu angalia mambo anayoyafanya. Yaani tunazidi kumshushia Mungu heshima. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaingiza moto wa kigeni katika nchi yetu. Na tunapoomba hapa usiishie hapa, nenda nyumbani kaendelee kuomba, uone Mungu anasema nini. Mwambie Mungu, hebu nidhihirishie mambo nione anaendaje kwenye mambo ya roho. Uone utakapoweza kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya taifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta mifumo yote inayowekwa ni kwa kusudi ya kupinga kanisa. Sasa hivi mifumo mingi ambayo inatengenezwa Yaani tunakozidi kuelekea, kanisa litakuwa na mahali padogo sana pa kupita. Na hii lazima tuombe wapendwa. Hayaishi hivi hivi, lazima tuende kwenye maombi. Wafanyabiashara waliokuwa sasa wanapata shida sana, kwa sababu hawa ambao waliokoka wana mbinu wanazozifanya. Sasa aliyeokoka anategemea jina la Yesu, anategemea Mungu ampiganie. Wakati wakienda wenzao wanafanya mambo ya ajabu. Hebu tuombe ili kwamba Mungu awainue hata wafanyabiashara waliokoka. Na hawa wanatumia hiyo wazungu sasa, yaani faida ya kuendelea kujinufaisha na kujitanua na kuendelea kukalia. Sasa ifike mahali hicho kibao Mungu akigeuze. Bwana asifiwe. Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Mungu afanye nini? Sasa inawezekana wanaishi kwa sababu ya maombi yetu. Mungu linda Tanzania, hatupigi. Tukija kwenye uchumi tunaporomoka. Sasa kama tunataka kwamba walindwe wanapolindwa, na sisi Mungu atulinde upande wa pili. Tunataka tuone kanisa linainuka. Si kwa sababu ya majigambo na majivuno, hapana, ili Mungu wetu aweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa vitu vinavyoingiza moto wa kigeni kwenye madhabahu za Mungu viko vingi sana. Viko vingi sana. Sasa hivi wahubiri wengi ni kama waigizaji. Waimbaji wengi ni kama waigizaji. Sasa wanapoingia na tunavutiwa nao kuliko kawaida, lakini kwa tunaingiza kitu kingine katika nyumba ya Mungu. Kwa swali la waimbaji, sidhani kama kuna haja kulielezea, wenyewe mnaliona. Si mnatuelewana jamani? Yaani mtu akitoa ile album ya kwanza au ya kwanza, yaani anaimba katika roho na kweli alivyovaa, acha afike ya tatu. Kumweka wa kwanza na huyu ambaye wametoa ya tatu, unajua ni watu wawili tofauti. Ile hali ya unyenyekevu imekwenda wapi? Ile hali ya kuimba katika roho imekwenda wapi? Sababu anapoingia kwenye mfumo au kwenye mchakato, anakutana na vitu. Kuna wakati nilikuwa Bukoba nafundisha darasa. Dada mmoja akatoa nyimbo zake vizuri, akarekodi. Akasema sasa ngoja niende Dar es Salaam na mimi nikatoe. Akaja kwa mtu producer wenyewe mnajua kwa anakoendaga. Akafika, maelezo aliyopewa alisema naaga narudi Bukoba nikabaki na nyimbo zangu. Kama unafikiri wanatoka hivi hivi, hawatoki hivi hivi. Sasa yeye alikuwa anajua kabisa kwamba hawa waimbaji gospel wote wanatoka. Kumbe kuna namna wengine wanavyofanya ndio wanatoka. Na hii yote ni shetani ameweka mtego ili tu nguvu ya kanisa idhoofishwe. Sasa tuombe wapatikane watu ambao watawashika hawa waimbaji ambao hawana mambo ya upande wa pili, ili wakiimba waimbe nyimbo zenye upako. Sasa unafungulia wimbo ujini wa dance, ujini wa gospel, utaona shangaa kwenye kibwagizo wanapomtaja Yesu, waimbaji wanapocheza, kwa sababu uongozi ambao umekamata ulimwengu wa roho umeshakamatwa. Kwa tuombe Mungu atusaidie. Mungu awabariki. Karibu mchungaji.